Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuibuka mchezaji bora wa mchezo wa leo. Pia namshukuru Mungu tena kwa mara ya pili kwa kumaliza mechi salama. Mchezo ulikuwa mgumu. Wametengeneza nafasi, wamezitumia, tumetengeneza nafasi, hatujazitumia.
Unajisikiaje kuwa mchezaji bora wa mchezo ukiwa unacheza na timu kubwa yenye wachezaji wakubwa ambao wana uwezo mkubwa kama Young Africans?
Kwanza kwangu ni na furaha sana, pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Cha tatu mimi nadhani ni kujituma na kucheza kwa nidhamu kubwa. Ukiangalia pia Yanga wana timu nzuri na wana wachezaji wakubwa na wachezaji wazuri pia. Hata timu yetu pia ina wachezaji wazuri. Lakini jambo la kumshukuru Mungu na jambo la kujituma pia kuweza kupata tuzo hii ya mchezaji bora.
Hem, tuoneshe bana, watu waione tuzo ya mchezaji bora. Mbona unaificha babu? Au umepewa kwa nili?
Hamna tuzo iko hapo.
Mbona unaificha?
Hamna tuzo. Asi kila mtu kaona boli imetembea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunazidi kupambana.
Uliotembeza hapo kati. Nini siri ya mafanikio Kapama?
Siri ya mafanikio ni kujituma tu. Hakuna kingine, kujituma na nidhamu. Ukitanguliza nidhamu kila kitu kinawezekana.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.